Asifiwe tena. Naomba kila mtu anionyeshe Biblia yake. Youth, leo ni service yetu. Wangapi tuko na Biblia? Kwa sababu nataka tuhubiri na nyinyi. Wangapi? Haya, hii ni silaha tunahitaji kutembea nayo wakati wote. Tuanze. Kwa wale hawanijui, naitwa Karen Sikulu na nashukuru Mungu kwa fursa hii. Sikujua kama siku moja naweza fanya hili, lakini kwa uwezo wa Mungu akinisaidia, najua tutajifunza pamoja. Kichwa cha fundisho ya siku ya leo ni utakatifu. Linaonekana neno dogo, lakini ni kubwa ajabu. Kuna mwenye atanieleza utakatifu ni nini? Yeyote? Haswa wana youth, kwa sababu ni service yetu. Tungependa kushukuru Baba mtumishi kwa kutupa hii siku. Kwa hivyo tunafaa tuitumie vizuri na tujifunze. Nani kwa wana youth anaweza niambia utakatifu ni nini? Yeyote angependa kujaribu? Elijah?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa vile naelewa, utakatifu ni hali ya kukua nadhifu au safi katika roho.
Asante. Kuna mwingine?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Holiness ama utakatifu ni nature ya kimungu ama asili ya kimungu, na kwa kawaida mwanadamu hawezi sema mtakatifu, ni nature ambayo unaambukizwa na yeye Roho Mtakatifu.
Hapo. Asanteni sana. Haya, tutaanza kujiuliza utakatifu ni nini? Kwa kweli utakatifu ni roho, kwa sababu kwa mwili wa kawaida huwezi kuwa mtakatifu. Kama huyo Roho Mtakatifu hajaingia ndani mwako, huwezi. Hautajua kuiba ni kubaya, hautajua kusengenya ni kubaya. So tunaomba Mungu siku ya leo kuendelea atusaidie na huyu Roho Mtakatifu. Tufungue Romans 3:4. Mwenye anapata anatusomea, na haswa wana youth. Nataka tusome pamoja Romans 3:4. Mwenye amepata anatusomea Romans 3:4.
Romans 3:4. Neno la Mungu linasema, "By no means let God be true, though everyone were a liar, as it is written, that you may be justified in your words and prevail when you are judged." Amen.
Amen. Kuna mwenye ako na Kiswahili? Kuna mwenye ako na Kiswahili? Wacha nisome. Warumi 3:4 inasema, hasha, Mungu aonekane kuwa amina na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ijulikane kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. Ukiwa na Roho utakuwa mtakatifu, upende usipende, upende usipende. So tutamani sana kujazwa na huyu Roho Mtakatifu ili tukawe watakatifu. Na kulingana na utakatifu wako utapata vitu vingi sana, vingi sana. So challenge ninapatia wanayouth wenzangu siku ya leo, tutafute vile tunapata huyu Roho na atatusaidia katika vitu vingi sana. Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:3 5 mpaka 6. Tunaongelea utakatifu siku ya leo. Ni kukumbushana tu, ni topic yenye sisi wote tunajua, lakini tunakumbushana. Hata shule tunaenda kila siku ndio ukumbuke kile mwalimu amekufundisha. Kuna mwenye amepata Kumbukumbu la Torati 4:5 mpaka 6.
Deuteronomy 4:5 up to 6, it says, "Surely I have taught you statutes and judgments, just as the Lord my God commanded me, that you should act according to them in the land which you go to possess. Therefore be careful to observe them, for this is your wisdom and your understanding in the sight of the peoples who will hear all these statutes and say, surely this great nation is a wise and understanding people."
5 to 6. Haya, Kiswahili yeyote? Yeyote ana Kiswahili? Haya, nitasoma Kumbukumbu la Torati 4:5 mpaka 6. Inasema, angalieni nimewafundisha amri zangu. Si tunajua amri za Mungu? Kuna mwenye hajui kweli the 10 Commandments? Na kila siku inabidi ujikumbushe ndio usije ukasahau, na itakuongoza sana. Itakuongoza sana katika utakatifu. Na vile vile kama Bwana Mungu wako alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiao ili tumiliki. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba ukifuata hiyo amri za Mungu na uzitende, kule unaenda utamiliki. Sio ni kitu mzuri, kwa sababu sisi wote tunataka kumiliki, tunataka utajiri, tunataka afya, tunataka tujenge. Ukiwa mtakatifu, Mungu anakupatia hivi vingine vyote, na hii utakatifu si rahisi. So ni kujifundisha, na kila siku unajifundisha, si ati utaamka uko sawa, hapana. Ni kitu unaamka kila siku ukiwa unajifundisha. Na utakatifu pia ni kuishi kulingana na viwango vya neno la Mungu. Kile unafanya katika andiko liko wapi? Nataka kuongea na wanayouth wenzangu. Kuishi kwetu, dunia imekuwa mbaya. Tuko na mitindo kila siku inaamka iko, unaamka iko. Lakini nataka kuwauliza, ukiiona chenye kinafanyika na uilinganishe na neno la Mungu, ujiulize hii inafanyika, lakini kwa Biblia ninalipata wapi? Kwa nini nitoboe sikio? Neno inasema nini na mimi ni kijana? Neno inasema nini kuhusu hilo? Ikikukataza unafaa uachane nayo, kumaanisha kama Mkristo pale tunaweza refer ni Biblia. Hapo tu. Ukisema unataka uvae aje, ukisema unataka ukunywe pombe, Biblia inasema nini kuhusiana na hiyo? Hapo pia kuna utakatifu. Ukiishi kulingana na neno, utakuwa mtakatifu kwa lazima, kwa sababu utajihukumu kabisa. Maandiko yawe steering wheel. Ukiwa na gari, tuking'oa steering wheel hauwezi liendesha, itakuwa ni mkebe tu imekaa hapo. Kwa hivyo tutumie neno ikuwe steering wheel katika gari ambalo ni maisha yetu. Ituongoze left, ituongoze right, ituongoze center, lakini tunakuwa tunalipaa katika neno. Muda upi tunapatia neno la Mungu kwa siku zetu, kutoka asubuhi mpaka jioni? Muda gani tunachukua mbele za Mungu kumuomba? Tuko busy na shughuli zetu, unaamka umechelewa kazi, unakimbia unaenda huko, unafika makorofishano ama unafanya kazi vizuri, masaa ya kuomba ikifika hata ukumbuki, kwa sababu maybe hujapatia Mungu muda wake. Na usipopatia Mungu muda wake utakuwa na shida mahali. Na utakatifu pia uko hapo. Ukiwa mtakatifu, masaa yako, shughuli zako zitarotate around Mungu, hata kama uko na yako ya dunia. Na hakuna kazi utafanya zaidi itakayoweza kukulipa kushinda kazi ya Mungu. Kwa hivyo tujifundishe, na ni kitu nimesema hauamuki tu na unaweza kufanya.
Unaomba Mungu, unajifundisha kuomba. Hatujui kuomba. Tunajifundisha kuomba, tunajifundisha kukaa mbele za Mungu, tunajifundisha neno la Mungu ambalo litaweza kukuchonga. Kama uko na nafasi tu mbele za Mungu, unajipata kweli unasoma kitu ambacho hujawahi kuona ama kusikia, na itakuongoza katika kile unachofanya. Pengine unataka pesa na kweli hauna kabisa, na unapata mtu amesahau pesa zake mahali, unakuwa tempted kuchukua. Kama sisi wananchi kweli umefikishwa mwisho, lakini ukifuata andiko, ukifuata amri za Mungu inasema usiibe. Kwa hivyo wewe utaomba Mungu wako na ujaribu kujaribu kufanya kitu ambacho kitakupatia pesa. Hautachukua pesa za wenyewe kwa sababu hauna. Unaweza kuwa uko kwa kazi ama unatafuta kazi, na mwenye anataka kuandika kazi anasema lazima alale na wewe ndiye akupatie hiyo kazi. Lakini ukiwa Mkristo mwenye ako sawa na ambaye anasimama katika kiwango cha neno, utajiambia kweli nahitaji kazi, lakini kile anaomba sitaweza kwa sababu nitakuwa namkosea Mungu wangu. Sasa utakataa na utaomba Mungu akupatie kazi yenye ni yako. Zishikeni basi mkazitende, maana hivyo ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Hiyo hiyo example ya unatafuta kazi ndio nataka kutumia tena. Ukiwa na hekima utajua kweli ama mtu anataka umpatie mlungula vya kupe kazi. We are in a generation yenye inataka hivyo, lakini wewe utasema Mungu ndiye aliniumba na kila kitu ambacho kiko duniani ni cha Mungu. Kwa hivyo sitafanya hili, sitafanya lile, nikiwa ninaishi kulingana na viwango vya neno, kulingana na Mungu. Hivyo ni sawa? Haya. Na utakatifu si kuvaa nguo nyeupe. Utakatifu si kuvaa nguo nyeupe, sio kuimba hapa mbele, sio kuhubiri. Utakatifu ni matendo yako. Unabeba sura ya nani? Na sura hiyo inakuja kwa vile unafanya matendo yako. Wewe ukikunywa kweli unabeba sura ya Yesu kweli tu? Neno linasemaje? Wewe ukiamua ufanye uzinzi, amri 10 za Mungu zimekataza, utakuwa hujabeba sura ya Mungu. Kwa hivyo utakatifu pia ni kubeba sura ya Mungu na kujinyima vingi vya ulimwengu, vingi vya dunia, ili ufanane na Mungu. Na hauna sababu ya kusema ati mimi nimezaliwa katika uzinzi basi. Karibu baba. Keti. Tunajifunza kuhusu utakatifu. Kwa tunasema utakatifu si kuvaa nguo nyeupe. Wewe sura ambayo unabeba inafaa ubebe sura ya Mungu, na utaibeba kwa njia gani? Kwa matendo yako. Ukiwa mwizi hujabeba sura ya Mungu kwa sababu neno limekataa. Na ukisoma hili neno utakuwa na hekima ya kujua mabaya na mazuri. Kwa hivyo tujifundishe kutengeneza muda katika neno, tutengeneze muda katika kuomba, tutengeneze muda mbele za Mungu, naye atatufundisha. Tujazwe Roho Mtakatifu, tutamani hilo nalo tutakuwa sawa. Na tunahitaji vitu vingi kama wanayouth, sababu tunakuwa na kile unahitaji inategemea kiwango cha utakatifu wako. Ukipea Mungu tu hapa, yeye pia kile unataka itamgharimu muda huu Patia. Tujikaze, tupatie Mungu out of 24 hours, tumpatie masaa yake mazuri, ili saa ile unaomba anakushughulikia, kwa sababu hujakuja tu kwa sababu unataka, umekuja kwa sababu wewe unakaa mbele zake, na hiyo hitaji lako ni part of mambo yako ya kawaida. Na nimesema hatuna sababu ya kusema mimi nitakaa katika dhambi, sababu mimi nimezaliwa katika dhambi, ama kwetu kuna uzinzi, kwetu kuna waongo, kwetu watu hawakuolewa. Hatuna sababu yoyote ya kusema mimi siwezi kuokoka ama mimi siwezi pata Roho Mtakatifu. Yesu alizaliwa binadamu kama sisi, na ile kupitia kwake alitusaidia, aliteseka akaumia ili sisi tukawe huru. Kwa hivyo tunafaa tutumie hiyo nafasi vizuri ili tukatafute huyu Roho Mtakatifu na maisha yetu itakuwa takatifu jinsi tunahitaji. Tumesema utakatifu ni Roho, Roho Mtakatifu. Bila huyo kukaa ndani mwako huwezi. Huu mwili una majaribio mengi, huu mwili una kazi za dunia mingi, lakini ukiwa na Roho atakuongoza, atakwambia usipitie hapa, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu na tutaishi maisha matakatifu. Kuna kuomba na kuna kujitakasa. Ukitaka kuwa mtakatifu inahitaji ujitakase. Kujitakasa ni nini? Unatubu. Sisi wote ni binadamu na huwa tuna makosa. Tunakosa by the second. Hata Biblia inajua hivyo. So huwezi sema wewe ni mkamilifu. Kwa hivyo tunafaa tutengeneze muda mzuri wa kuweza kujitakasa na kupea Mungu muda wetu. Ukipea Mungu muda wako atakudirect, utajua kufanya kazi yako na pia utajua kufanya kazi ya Mungu. Naomba tufungue Mambo ya Walawi 20:7 na 8. Mambo ya Walawi 27 and 8. Na amepata in English. Mambo ya Walawi 27 and 8. Soma kwa Kiswahili nikiongoza wa Kiingereza apate. Mambo ya Walawi 27 and 8. Jitakaseni basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana mimi ndiye Bwana niwatakasaye ninyi. English. First. Mambo ya Walawi. First.
Leviticus chapter 20, verse 7 to 8, it says, "Consecrate yourselves therefore and be holy, for I am the Lord your God, and you shall keep my statutes and perform them. I am the Lord who sanctifies you." Amen.
Amen. Neno linatuambia kwamba jitakaseni. Kwa hivyo unafaa kutengeneza muda. Uko na kazi kama wewe kabla Mungu afanye kazi ndani mwako. Uko na kazi kama wewe, kama mimi. Uko na kazi ya kukaa mbele za Mungu. Ujiambie nimedanganya, na hata pengine zingine ulifanya bila kujua. So lazima ujiambie nimekosa 1, 2, 3, na ukae mbele za Bwana umwambie nisamehe. Muda mwingi ukiutumia kuomba msamaha, ujitakase uwe mtakatifu, basi ukiomba mambo yako itaweza kusikika kwa haraka. Jitenge tafadhali, jitenge na ujitakase. Mawazo yako yatajazwa na maneno ya Mungu. Ukitengeneza muda mbele za Mungu, moyo wako utakuwa msafi. Matendo yako itaambatana na neno, matendo yako itaambatana na kile ambacho utakuwa umesoma. Lakini wewe ukiketi katika pengine kazi yako, ukiketi na marafiki ambao pengine hawako sawa, ama hata wako sawa lakini hawana Nafasi na muda na Mungu, basi akili yako itawaza tu hayo ama mapotovu mengine. Kwa hivyo tujitakase ili tukawe watakatifu. Tuko na kazi kama sisi, tukumbuke hilo. Usiseme tu Mungu nisamee. Umetubu kwanza, jitubu kama wewe ili Mungu akaweze kukusamehea. Tukiendelea, uwe na msimamo. Ukiwa na msimamo utakuwa mtakatifu. Hiyo ni our third point. You cannot compromise. Hata kama mtu atasema I have 1 million here, tafadhali twende tuue huyu, utasema siwezi, kwa sababu reference yako ni Biblia. Hiki ndio, hapa ndio utapata majibu yako yote. Ukitaka kuwa mtakatifu, neno, maombi yakikaa katika mdomo wako, katika maisha yako, inakuwa rahisi katika kila jambo. Mtu atasema hii tutafanya aje? Tunaweza kosa kidogo, utasema hapana, siwezi. Hata kama mama yangu hanioni, baba yangu hanioni, niko peke yangu. Lakini kwa sababu una uoga ndani mwako, utasema hii siwezi. Na huo ndio utakatifu, na inakuja kwa kujifundisha. Usipojifundisha haiwezi kuja. Ati uamke tu ati ni mtakatifu? Hapana. Na ni kazi unaifanyia kila siku, kila dakika. Jua utaanza saa ngapi? Lakini inatakikana kila siku, kila siku, kila dakika. Unaamka unajiambia, nimeomba Mungu kweli, nimesoma neno, nimejifunza nini leo? Kwa siku yangu nzima nimefanyia nini Mungu? Nimempa moyo wangu ama nimempa muda wangu? Nimempa vipi? Hata pesa zangu usipopea Mungu hawezi songa karibu nazo mpaka umpatie. Watoto wako usipompatia Mungu hawezi songa karibu na wao. Tujikaze, tujifundishe maneno ya Mungu, tukae karibu na yeye, tuwe na msimamo. Ukiwa na msimamo, Mungu atakusaidia, atakupigania. Lakini ukikosa inakuwa ngumu. Story ya Musa na mwanawe, alichukua 25 years kutafuta mtoto, lakini Mungu aliposema nipe, na akajua kweli ni Mungu amesema nipe. Are you able to discern voice ya Mungu? Hiyo pia tunakuwa tu wako ni so that saa ile unapata maneno ama unasikia sauti, unajua ni sauti ya Mungu na unaweza kuifanya vile amesema, sababu yeye ni Mungu, wewe ni nani? Yeye ndio boss, wewe ni nani? Boss akisema na kutuma lazima uende. Musa hakusitasita, mtoto analia, anapiga tu, anasema nini? Wapi kondoo tunaenda kuchinja? Juu yeye ndio kondoo. Na hakuwaza kingine, alifanya tu vile Mungu alisema, na akawa na msimamo na akataka kufanya chenye Mungu alisema. Tuwe na jifunze, Mungu atufungue masikio yetu na macho yetu ili tuweze kusikia kutoka kwa Mungu na tuweze kutenda yale Mungu anapenda, na hakika maisha yetu hayatakuwa sawa the same, itakuwa na utofauti mkubwa. Utapata baraka, kile unaomba utapata, kwa sababu umekaa katika utakatifu na uko tu sawa kabisa. Wakisema tuibe, hapana. Wakisema turoge, hapana. Wakisema tufanye kitu ambacho kiko kando na neno, kwa hakika utakubali. Utasema mimi siwezi. Kwa sababu gani? Neno linasema 1 2 3. Kwa hivyo tusome neno, tuliandike katika mioyo yetu. Mungu akitusaidia hatutasahau, but tuna kazi, tuanze leo. Yosefu pia na the Potiphar's wife, kama hangekuwa na msimamo angekosa, lakini kwa sababu alikuwa na msimamo Mungu alimpigania. Japo aliishia jela, lakini Mungu hakumwacha. Tuwe na msimamo katika wokovu wetu, huo msimamo ndio utatusaidia. Lakini uki nini kidogo, kwa hakika utaanguka. Tutumie Biblia ikawe reference yetu, ikawe storybook yetu, tusome na Mungu atupatie macho tukaweze kuelewa. Utakatifu una viwango aina na aina. Nimeugawa katika viwango vitatu. Kuna utakatifu wa kuhesabiwa. Kuna kitu Mungu ameweka maishani mwako, lakini usipo kitafuta, ukipalilie, uweke mbolea, hautakijua. Tusome Romans 3:23 and 24.
Sinned and come short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus.
Kama bado tuna nini hiyo, nitasoma kwa Kiswahili, tafuteni Hebrew 4:16. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utakatifu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa dhambi zetu zote Mungu anatuashua kwamba alituma mwanawe Yesu Kristo akaja akafa kwa sababu yako. Kwa nini ujitese tena? Tubu, umwachie Mungu na ubadilishe njia zako. Kuna assurance. Je, unajijua kama mwanayouth? Unajijua? Unajijua kweli kile Mungu ameweka ndani mwako? Kusudia kutaka kujua kile Mungu ameweka ndani mwako, ukipalilie na ukishughulikie. Usiseme dhambi, usiseme dhambi, kwa sababu tunaambiwa Mungu ametulipia, na usirudi huko tena. Tubu na usirudi huko tena, ujikaze kwenda mbele. Hata ukiwa na ujauzito, ukishajifungua mtoto hawezi rudi ndani ya tumbo tena. So tujifundishe kama wanayouth, tusirudi ndani ya tumbo tena, tutake kunyonya tena, tutambae tena. Ni process, lakini ukipita hapo inafaa ukue, uanze kunywa maziwa, utafune, ukule mifupa, ukue mkubwa, watu pia wasome kutoka kwako. Tujikaze, nimesema ni process. Ni kama shule, huwezi amka leo unaenda grade 8, huwezi amka leo unaenda PP2, huwezi amka leo unaenda university. Na ukifail kama uko PP2 unarudia ndio uende grade 1. Tujikaze kabisa, tujikaze, hatuna sababu ya kusema oh ama a. Inafaa tujikaze, tukue katika Ukristo wetu, tujifundishe kwa neno. Tumesema neno, sio? Tumesema neno, sio? Ndio litatufundisha utakatifu, ndio litatufundisha, litatuelekeza katika maisha yetu. Tujikaze tusome. Ni kubwa, ina maneno mengi, lakini tukijazwa Roho Mtakatifu inakuwa rahisi tu. Hebrews 4:16.
Hebrews chapter 4 verse 16, it says, "Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need." Amen.
Kwa Kiswahili inasema Waebrania 4:16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nauliza, kwa nini Mungu asijibu maombi yako wakati umeishi maisha matakatifu, umempa muda wako, umempa moyo wako, kila kitu chako ni Mungu? Kwa nini ukiomba asikusikie? Na utakuwa na uoga gani kwenda kwa Mungu wako wakati hujakosa? Na hata kama umekosa, anakuambia uje msemezane, utubu, alafu sasa akusikize. Hatuna sababu yoyote ya kukosa chochote ulimwenguni chenye unataka katika moyo wako, bora tu umejiweka mtakatifu. Unafaa uwe na ujasiri ya kumuita Baba, unafaa kuwa na ujasiri ya kuitisha chochote kutoka kwake, kwa sababu yeye ndiye aliumba ulimwengu huu wote. Kila chenye kiko duniani ni chake. Kwa nini asikupatie? Lazima atakupatia, kwa sababu umejiweka sawasawa na yeye. Tusome Warumi 10:3 na 4. Tusome kwa Kiswahili kama
Romans chapter number 10, verse 13. For everyone who...
10, 3, 4. 10, 3, 4.
Okay. The Bible says, for being ignorant of the righteousness of God and seeking to establish their own, They did not submit to God's righteousness. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes. Amen.
Tasoma kwa Kiswahili, Warumi 10:3 na 4. Kwa maana wakiwa hawajaijua haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Tuko na haki kama wana wa Mungu, tuko na haki kama Wakristo. Na hii haki utaipata, inafaa kwanza uijue, na uijue utaipata aje. Bila wewe kujua una haki, utakaa tu. Lakini tuseme kama uko na mtoto kama nyumbani na anajua wewe ni mama yake, wewe ni baba yake, hata sita sita kuja kwako kwa sababu ana haki, anajua wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu. Ninahitaji sweet, mama, naomba sweet. Baba, wamenifukuza school fees, naomba school fees. Lakini kama huna hiyo haki, hata kwenda huko utaogopa. Kwa hivyo tuna haki kwa Mungu. Tuipalilie, tuijue na tuiclaim. Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako. Ni haki yako, lakini usipoitafuta hautaipata. Tuseme una deni la 100,000 ulikopa for example from KCB. Linakusumbua, linakusumbua, linakusumbua. Hao wanataka pesa yao na kweli hauna, pengine ulichukua ya biashara na biashara haiko sawa. Utafanya vipi? Inakusumbua kweli kweli. Mungu akikupa hekima, unaweza tafuta mtu mwingine aevaluate account yako in a different bank na akupatie kulingana na chenye account yako inasema. Pengine utapata hiyo account nyingine inaweza kupea 120. Kwa hivyo utalipa deni la wenyewe na utapata 20 ya kuendelea na maisha yako. Utakuwa umepata amani ndani ya moyo wako. Kwa hivyo Mungu alitulipia deni, si la 100,000, deni la uzima wako. Haudaiwi chochote. Pengine wewe mwenyewe hutaki udaiwe, lakini haudaiwi chochote. Na kwa wakati mwingi dhambi zinatufanya ama shida zinatufanya tunakaa ni kama tuko na deni. Tujikaze tutoke kwa dhambi, tujikaze, tujifundishe kukaa watakatifu, na kila kitu tunachotaka tutakipata. Tumehesabiwa haki kupitia Yesu Kristo, na kwa hilo mimi nina furaha. Sijui wewe una furaha kwamba ulilipiwa deni ama bado uko na deni? Utakatifu ni matendo yako, na hii inazuia baraka zetu. Kama sisi si watakatifu, inazuia baraka zetu. Tufungue Waefeso 1:4,
The book is Ephesians chapter number 4,
chapter 1 verse 4.
verse 4. The book says, even as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him in love.
Kwa Kiswahili inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mungu anakupenda. Unajua hilo? Ambia mwenzako Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Umeamka siku ya leo kwa sababu Mungu anakupenda. Uko jinsi ulivyo sababu Mungu anakupenda. Na una haki, usisahau una haki. Tuombe utakatifu wetu tuupate, na kila kitu chote tutapata. Tufungue Philippians 2:13.
To The Word of God says in the book of Philippians chapter number 2 verse 13, "For it is God who works in you, both to will and to work for his good pleasure."
Kiswahili inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani mwako kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Tupatie Mungu nafasi ndani ya maisha yetu. Ukipea tu Mungu nafasi katika maisha yako, kwa hakika hautabaki kawaida. Kutoka vile unaongea, vile unawaza, patia tu Mungu moyo wako, patia Mungu mawazo yako. Na nimesema tunajifundisha. Huwezi amka leo na uko sawa, unajifundisha. Ukimpa leo 3 hours, kesho mpe 4 hours, hata ukiamua 30 minutes. Hivyo hivyo mwenyewe tu ujifundishe kumpa Mungu muda wako, mpe moyo wako, mpe chochote ambacho ni chako. Juu unajua si chako ama ni chako, si chako, hata wewe si wewe, wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo mpatie kila ambacho uko nacho, mpatie na hautakosa chochote. Jaribu jifunze hiyo leo na Mungu atakubariki. Tusome 1 John 3:2.
1 John chapter 3, verse 2, it says, "Beloved, now we are children of God, and it has not yet been revealed what we shall be. But we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is."
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirishwa bado tutakavyokuwa, lakini twajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Sura yetu inabeba nani? Shetani ama Mungu? Na ni kwa matendo yako. Kwa matendo yako tu utajua kama umebeba nani ama unabeba nani. Jaribu matendo yako yadhihirishe Mungu na utabarikiwa kwa hilo. Wako ni mapungufu yetu, we are not 100%, we are human. Mwili huu una mapungufu yake, lakini kila siku tujifundishe kutengeneza, kujaribu kutengeneza yale ambayo ni mapungufu ndani mwako. Hata ukiwa ugonjwa, daktari hutibu anakuambia haya, utapona, enda nyumbani. Hawezi kukatalia kama umepona. Kwa hivyo tujikaze, tutibu yote ambayo yanatusumbua, yote ambayo yanatuweka mbali na Mungu, na tutakuwa sawa. Nataka kumalizia katika faida za utakatifu. Ukiwa mtakatifu utapata nini? Roho Mtakatifu atapata nafasi ndani mwako na Mungu atakutia mafuta. Ukiwa mtakatifu utatiwa mafuta. Tusome Hebrew 1:9. Hebrews 1:9.
Kitabu ni Hebrews chapter number 1 verse 9. The word of God says, "You have loved righteousness and hated wickedness. Therefore God your God has anointed you with the oil of gladness beyond your companions."
Tupende utakatifu na tutapata vingi vingi ambavyo Tunakusudia katika moyo yetu. Jaribu tu kidogo, alafu uone matunda yake. Hautabaki kawaida. Tupende utakatifu, jifundishe utakatifu. Na hauji tu, tumesema ni kazi, tuko darasani kila siku. Cha pili, utaongezewa imani na tumaini. Utaongezwa imani na tumaini. Tusome Wathesalonike wa kwanza 4:1. Mwingine atafute 1 Timothy 4:12.
First Thessalonians chapter number 4 verse 1. The word of God says, "Finally then, brothers, we ask and urge you in the Lord Jesus that you, as you receive from us how you ought to walk and to please God, just as you are doing, that you do so more and more." Amen.
Amen. Kwa Kiswahili nasema, iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpenda Mungu. Kama ninyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Asubuhi ya leo ningependa kuwasihi ndugu zangu, vile Biblia inatuita kwa upendo tu, tujikaze tumtafute Mungu. Hizi shughuli zingine tunafanya ni za bure kabisa na hakuna kitu itaweza kukulipa. Wewe unaona mshahara na wote unaishia katika madawa. Sijui kama hivyo uko sawa. Unachukua muda wako mwingi na marafiki ambao ukiwa na shida hata ukipiga simu hawawezi kusaidia. Lakini Mungu ako one phone call away. Whether umemkosea, ana rehema na wewe. Whether uko sawa, atakuonekania. Katika kila jambo tumuhusishe Mungu na tutakuwa salama. First Thessalonians 4:1 tulikuwa tumesoma haya. First Timothy 4:12.
First Timothy 4:12. Let no one despise you for your youth, but set the believers, be an example in speech, in conduct, in love, in faith, in purity.
First Timothy 4:12 kwa Kiswahili nasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na katika mwenendo na katika upendo na amani na usafi. Je, wewe ni msafi? Jiulize, huhitaji kunijibu. Je, una imani kwamba katika tatizo lako Mungu atakutendea? Je, una upendo kwa ule unamjua na ule haumjui? Youth, mtu asikudharau kwa sababu wewe ni mdogo. Tuko na examples mingi sana kwa Biblia ambazo kulikuwa na wakubwa lakini mdogo ndiye alitafutwa. Na utatafutwa kwa sababu ya utakatifu wako.
Dunia ya saa hii ina mitindo mengi, ina mienendo mingi. Ukijaribu kuiepuka tu, kile Mungu amekuwekea utapata. Na inaanza chini, usingoje katika uzee, utaenjoy. Utafute ukiwa bado. Ationi ngoje ngoje nitazeeka ndio nitafute huyu Mungu. Umechelewa. Anza tu saa hii. Anza tu saa hii. Jievaluate na uanze saa hii. Na kwa wazee pia hamjachelewa. Kwa Yesu kuna utamu. Sasa chukua mapema, uenjoy. Haujui siku zako, hujui kesho itakuwa aje. Please enjoy. Huyu Yesu ni mtamu. Na utaenjoy tu kama wewe ni mtakatifu. Hakuna shortcut. Ati tubembelezane, oh, ati oh, bribe. Kwa Yesu hakuna hiyo. Wewe wa Prado, huyu wa miguu, wewe maskini, wewe wa pesa, hakuna. Sisi wote ni utakatifu wetu utatuingisha pale. Tutembee katika utakatifu. Si rahisi. Tumesema tuko darasani. Kila siku, kila sekunde tuko darasani. Tafadhali soma vizuri na upite huo mtihani. Usiuanguke kwa sababu shetani amefanya hivi. Atakumeza na itakuwa hasara kubwa kwa Mungu. Hebrews 12:14. Ukiwa mtakatifu utaona Mungu. Youth, penye huko hujakaa na mama, ama hata kama uko na yeye haushindi na yeye the whole day. Unasema madhe naenda hivi, na umeenda kula vyako, umeenda kutafuta wasichana, wengine wameenda kutafuta vijana. Mwili wako ukiwa mtakatifu utapata kile unataka. Saa ile unatafuta mume ama unatafuta mke, kama ulijichanganya, hata yeye pia atakuwa ameendea kwingine. Lakini kama umejipreserve, umejiweka msafi, najua mnaelewa chenye ninasema. Dunia ya sasa wanasema hiyo ni old, hiyo ni maneno ya wazee. Lakini jaribu, hata kama ulikosa usirudi huko tena. Na kama hujajaribu, Mungu akusaidie, ujiweke, ungoje siku yako, uende ikiwa sawa. Hebrews 12:14.
Hebrews chapter 12.
14.
14, it says, "Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord." Amen.
Kuna mtu hataki kuona Mungu baada ya kuishi labda wazee. Nani hataki kuona Mungu? Kwa Kiswahili inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na imani na watu wote, na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Ukiwa na utakatifu katika kila essence of the word, utakatifu, tuna assurance katika Hebrews 12:14 kwamba tutamuona Mungu. Mimi nataka kuona Mungu. Na tangu leo I will work on my salvation. Nitataka nitafute Mungu zaidi. Je, wewe? Je, wewe utamtafuta Mungu wewe mtakatifu? Ama hutaki kuona Mungu? Uko na swali ya kujibu. 2 Timothy 2:21.
The word of God says in the book of 2 Timothy chapter number 2 verse 1, "You then, my child, be strengthened by the grace that is in Christ Jesus." Amen.
Kwa Kiswahili inasema 2 Timothy 2:21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, Imetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Ni utakatifu tu. Utakatifu tu ndio upige uringi kwa kichwa yako kutoka leo. Tujifundishe kuwa watakatifu na tutakuwa sawa. Ningependa kumaliza na Zaburi 84:11.
Inasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatutoa neema utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hiyo neno umelisikia vizuri. Linasema kwa Kiswahili kwamba kwa kuwa Bwana ni Mungu, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chochote hao waendao katika utakatifu. Sijui unataka nini? Sijui kama ni afya, sijui kama ni nyumba, sijui kama ni pesa, sijui nyinyi mnataka nini? Mke mwema, mme mwema, sijui nyinyi mnataka nini. Lakini kwa hilo ambalo unataka, wanasema katika hao waendao katika ukamilifu ndio watapata. Tujifundishe tu binadamu, tujifundishe. Mungu akikusaidia akupe Roho Mtakatifu, utakuwa uko sawa. Asanteni kunisikiza. Naomba tusimame tuombe.
Asante Bwana.